Hapa nina taarifa ambayo ni kubwa zaidi na ni taarifa ambayo ni mahususi kwa wafuatiliaji wote wa Extra Online TV na wale ambao wanatutazama. Cha msingi tudondoshe maoni yetu hapa ili kuendelea kuzipata zile ambazo ni muhimu na ni bora zaidi ndani ya Extra Online TV. Hapa ni mshambuliaji Charles Silafia ambaye alipelekwa kwa mkopo ndani ya KMC ili akuze kiwango chake. Amesema kuwa kwa sasa yupo tayari kurudi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuendelea pale alipoishia katika klabu hiyo. Nyota huyo ambaye alipewa dili la miaka miwili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alikwama kufurukuta zama za Seven Brock ambaye alikuwa ni kocha wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa amekwisha kusema amekwisha kumaliza na kuweza kuweka kitu sawa ili aweze kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na alitolewa kwa mkopo kurudi kwenye timu yake ya zamani ya KMC ambapo huko aliweza kutupia mabao 6 na pasi 2 za mabao. Akizungumza na Extra Online TV ameweza kusema kwamba kwa sasa anafikiria kurudi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuwa uwezo anao na anatambua kwamba uwezo wake ni mkubwa zaidi katika kulisakata kabumbu mara baada ya kujifunza kutokana na yale makosa ambayo alikwisha yatazamia au alikwisha kuyafanya mara ya kwanza na baada ya kufukuzwa au kutolewa kwa mkopo na Seven Vanderbroek wa kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kuona kile ambacho huwa anakifanya au alikuwa anakifanya hakuwa anakifanya kwa usahihi, ndicho ambacho kiliweza kumtoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kumpeleka katika klabu ya KMC. Lakini kwa sasa ameweza kusema ameweza kujifunza na yupo tayari kurejea katika klabu hiyo mara baada ya kuweka mambo yake sawa na kujua ni wapi alikuwa anakwama na ni wapi aongeze juhudi ili aweze kurejea rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho anakitazamia na kuona klabu hiyo ni klabu bora na inaleta matokeo mazuri katika kuonesha kipaji cha wachezaji mbalimbali ambao wanaweza kuonekana katika mataifa mbalimbali na kufanya mazoezi mazuri na kufanya matokeo yawe bora zaidi. Anasema, nilipokuwa ndani ya KMC nilikuwa ninawasiliana na viongozi kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambapo walikuwa wananifuatilia pia, jambo ambalo lilifanya niongeze juhudi zaidi katika klabu hiyo ili kuonesha kilicho bora, japo nachezea KMC, lakini macho yangu, fikra zangu, akili yangu na kila kitu changu kilikuwa kinafanya kwa ajili ya kuridhisha na kuonesha klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba nilipokosea sasa ninaweza kurekebisha na nina uwezo wa kufanya vyema zaidi katika kuleta kile ambacho ni cha ubora zaidi na ambacho kitasaidia mimi kurejea katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, na huku nikiendelea kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali na baadhi ya viongozi ambao wana uwezo wa kunisaidia kurejea katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na juhudi ambazo nimekuwa nikizifanya. Kwa hapa ambapo nipo ninaweza kusema kwamba uwezo wa kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba upo na ninaweza, hivyo ni swala la kusubiri na kuona mambo yatakuwaje ya mimi kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo nina tumaini langu au tumaini langu kubwa ni kurejea katika klabu ambayo naipenda zaidi. Sio kama siipendi KMC, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo huwa nilitamania kuendelea kucheza na kuonesha kile ambacho kilikuwa ni sahihi sana katika kulisakata kabumbu mara baada ya mimi kuondoka au kutolewa kwa mkopo katika klabu ya KMC na kuonyesha kile ambacho nilikuwa sijaweza kukifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, labda kutokana na mapungufu fulani, lakini kwa sasa nakiri kwamba nimefanya vizuri zaidi na nina uwezo wa kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Hapa nasubiri tu swala la muda na wakati ufike niweze kurejea katika klabu hiyo, kwa maana ni muda sasa na ni takriban miezi kwa miaka ambayo imekwisha kupita mimi kuto kuichezea klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa nimekwisha kujipanga vema kutokana na kile ambacho wameweza kukitazama baadhi ya viongozi wa klabu hiyo na kuniona mimi ni bora zaidi na kuniona nina uwezo kurejea katika klabu hiyo. Subira yangu na mtazamo wangu muda wote ni kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kucheza kama hapo zamani nilipokuwa nikicheza. Yalikuwa ni maneno ya mshambuliaji Charles wakati nikifanya naye mazungumzo kuhusiana na yeye mtazamo wake ni timu gani anatamani kwenda kuicheza, lakini aliendelea kusalia na kusema klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa klabu ambayo matamanio yangu makubwa yalikuwemo humo na bado yataendelea kuwemo humo. Ni swala la muda tu, nitarejea katika klabu ambayo nilikuwa naipenda na bado naipenda zaidi na bado natamani kuendelea kucheza katika klabu hiyo kutokana na kile ambacho ni bora zaidi. Hii ni tafsiri nyingine, au kwa maana nyingine tunaweza kusema klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa pendwa sana katika wachezaji mbalimbali ambao wanacheza michezo au wanacheza katika timu mbalimbali barani Afrika kutokana na kile ambacho kimewapa hamasa kubwa sana kuendelea kusalia na kutamani kuwepo miongoni mwa wachezaji wa klabu hiyo. Mchezaji huyu ambaye ni Charles alikwisha kuchezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa inanolewa na kocha Sven Vandenbroeck ambaye alikwisha kutoka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto nyingine katika klabu nyingine ambayo kwa sasa huwa anamtazamia sana Clatous Chota Chama ili anamtazamia sana John Raphael Bocco kwenda kuchezea katika klabu hiyo, lakini pia Clatous Chota Chama sana sana kauli yake kubwa ni kumtamani sana Clatous Chota Chama, na hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanatazamia na tetesi za usajili zinasema kocha huyo anatamani Clatous Chota Chama aweze kwenda kucheza katika klabu ambayo yeye anaifundisha na kuisimamia katika kuleta matokeo mazuri. Lakini taarifa ambayo nilikuwa nakujuza hapa zaidi ni kuhusiana na Charles ambaye anacheza katika KMC ambapo anaweza kufunga mabao 6 na imeonekana rekodi yake kuwa nzuri zaidi katika michezo mbalimbali ambayo amekwisha kuicheza, na yeye pekee ndiye anajua ni wapi anatamani aendelee zaidi, lakini hamasa yake kubwa au furaha yake kubwa ni kurejea katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho amekuwa akikisema. Nikinukuu baadhi ya sentensi ambazo zilifanya niwe na utata ni hii hapa: nilikuwa ndani ya KMC. Nilipokuwa ndani ya KMC nilikuwa nawasiliana na viongozi kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo walikuwa wananifuatilia pia, jambo ambalo lilinifanya niongeze juhudi sana katika kufanya kile bora zaidi. Kwa hapa ambapo nipo, ninaweza kusema kwamba uwezo wa kucheza tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inawezekana. Hivyo ni swala la muda na ni swala la kufikiria au la kulipa wakati ili niendelee kucheza katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni sentensi ambazo alikuwa akizitaja au wakati akizungumza nami alikuwa akinijuza kutokana na hichi ambacho kinaendelea kwenye akili yake na fikra zake katika kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Lakini kama bado hujasubscribe, tukombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo tunakuletea kila siku na kila muda. Charles atarejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutumikia KMC na kuweza kufunga mabao 6 na kutoa asisti 2. Tunasubiri tuone usajili mpaka pale utakapofungwa katika kusajili wachezaji.